Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo tumalizie kipengele cha mwisho cha mazoezi cha darasa la tatu. Kwanza na swali hilo, hawil almudhari' fi aljumla al-atiya ila fi'li amri wadhbit al-amra bishakli, badilisha hivi vitendo vya mudhari' katika sentensi zifuatazo kwenda katika vitendo vya amri na kuweka alama za vitendo vya amri. Sentensi ya kwanza, ahtarimu almuallim, namheshimu mwalimu. Kitendo hapa ni ahtarimu. Alama za mudhari ni hamza na dhamma na rafa. Kuja katika fi'lu amri tutaondoa hizi alama za mudhari, kwa hiyo itakuwa ihtarimi, ihtarimi almuallim, ihtarimi almuallim. Hii ni alif, itasimama tu alif peke yake bila ya hamza juu wala chini, itakuwa ihtarimi almuallim. Sentensi ya pili, ahfadhu darsa, ihfadhi darsa, ihfadhi darsa. Sentensi ya tatu, unadhifu alhilau, nadhifi, nadhifi alhilau. Sentensi ya nne, aqra'u fil kitabi, tutasema iqra, iqra fil kitabi. Ashtaghilu fil hadiqati, ishtaghil, ishtaghil. Antiq bisidq, intaq, intaq bisidq. Naam. ضع كل فعل من الأفعال الآتية في جملة مفيدة مركبة من ثلاث كلمات فأكثر. Kwa maana weka kila kitendo katika vitendo vifuatavyo katika sentensi zenye manufaa zilizoundwa na maneno matatu na kuendelea. Kharaja, alitoka. Tutasema kharaja talibu ila almadrasa, alitoka mwanafunzi kuelekea shule. Yalbasu, anavaa. Yalbasu thiyaban jadida, anavaa nguo mpya. Tastakhriju, unaondoa au unatoa. Tastakhriju alqalam ala alwaraqa, unaondoa kalamu juu ya karatasi. Taghsilu, unaosha. Taghsilu yadayka fil ghurfa, unaosha mikono yako chumbani. Istaraha, alipumzika. Istaraha alqitatu fil ghurfa, alipumzika paka chumbani. Swali lingine, hati khamsa jumlan fi mawdu'i al-asadi tabtadi'u kulla jumlatin minha bi fi'l madhi. Toa sentensi tano katika maudhui ya simba ambayo kila sentensi inaanza na kitendo kilichopita. Maana unatakiwa utengeneze sentensi tano ambazo zinamzungumzia simba, ambazo hizo sentensi kianze, yani zianze na kitendo cha wakati ambacho kimepita. Naam, hilo swali inshallah nitawachia wanafunzi mtalifanya. Katika maswali mengine ya mwisho ni kama swali la pili, lakini haya anatuambia hati khamsa jumlin fi mawdu'i an-nahri tabtadi'u kullu jumlatin minha bi fi'lin mudari'. Kwa maana anasema toa sentensi tano katika maudhui ya mto ambayo kila sentensi inaanza na kitendo kilichopo. Hati khamsa jumlin ta'muru fiha tilmidan bi khamsati a'malin tartabit bil madrasa. Kwa maana tuwe sentensi tano ambazo unamwamuru mwanafunzi kufanya vitendo vitano zinazohusiana na shule. Naam, inshallah nitawatumia hizi sentensi tano tano, nitawatumia katika swali hili na hili, nitawatumia katika makopi yenu. Naam, barakallahu fik.